Kwa majina naitwa Abubakar Roba Barea, ni mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu gatuzi la Tana River. Mwaka huu Kenya Red Cross Society inasherehekea ama inaadhimisha miaka 60 ya humanitarian work katika nchi hii yetu ya Kenya. Na katika hizo miaka 60 kuna a lot of strides ambazo organization yetu imeweza ikakua, na kuna maendeleo mengi kuanzia hiyo miaka ya nyuma hadi sasa in terms of capacity ya our own volunteers, in terms of their capacity ya our own staff, as well as the general capacity of our different branches. Na katika maadhimisho yetu ya miaka 60 ya humanitarian work tumeweza kuvumbua ama ground breaking for the humanitarian hub ambayo itakuwa ni kama taasisi ya kucoordinate maneno ya emergency katika sio pekee gatuzi letu peke yake, lakini katika region hii yetu, na ni the first of its kind in the country. Na sisi kama county kupewa hiyo nafasi ya kuhost the first humanitarian hub speaks to our ability as a county and as an organization, in tackling the different climate-related risks and hazards within the county. So ningependa kuchukua this opportunity ku appreciate wale ambao ni nguzo kuu zaidi katika hili shirika letu ambao ni wale volunteers wetu. Kwa hakika haya maendeleo na mielezo yote ambayo mnasikia hayangewezekana kama sio ile kazi nzuri ambayo volunteers wetu wanatupatia, and we really value their contribution to the society. We really value their contributions to the communities that we serve, and that the bedrock of this organization. Na pili pia ni katika ile partnership ambayo tuko na idara tofauti tofauti za serikali, mashirika tofauti tofauti katika gatuzi letu, na hiyo partnership imeweza kuonekana katika kila response activity ambayo tunafanya. We never work in silos, we always coordinate our response during emergencies, and that builds the resilience of the county. Na tunatarajia kuwa katika miaka zijazo capacity ya county yetu in terms of early warning but as well as early action pia itakuwa improved.